Hadithi za watoto: panya mwerevu na paka mkali. Siku moja kulikuwa na kundi la panya waliokuwa wakiishi katika shimo dogo ndani ya nyumba moja ya Mzee Abdul. Walikuwa na maisha mazuri, lakini walikuwa na tatizo kubwa. Kulikuwa na paka mkali aliyekuwa akiwasumbua kila mara. Kila wakati panya walipotoka kutafuta chakula, paka alikuwa akiwavamia kwa ghafla na kuwakamata. Hali hii iliwatisha sana na panya wakaanza kufikiria suluhisho la tatizo lao. Siku moja, panya wote walikusanyika kufanya mkutano wa dharura. Panya mmoja mdogo lakini mwerevu akasema, "Nina wazo. Tumpatie paka kengele shingoni ili kila anapotembea, tutajua anakuja na tutakimbia mapema." Panya wote walishangilia wazo hilo, lakini panya mmoja mzee akauliza, "Lakini nani atamvika paka kengele?" Panya wote wakanyamaza kimya. Hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kumkaribia paka huyo mkali. Mwishowe, walielewa kuwa mpango wao ulikuwa mzuri lakini haukuwa na anayethubutu kuutekeleza. Funzo. Hadithi hii inatufundisha kuwa ni rahisi kutoa mawazo mazuri, lakini kuyatekeleza ndicho kitu kigumu zaidi. Tunapaswa kuwa na ujasiri wa kutenda, sio tu kufikiria. Tafadhali niunge mkono kwa kulaiki na kushare. Asante.